Ametuamsha salama asubuhi ya leo. Hatujaamka kwa sababu alarm za simu zetu zililia. Hata kama alarm zingelia na Bwana asingetaka tuamke, tusingeamka. Bwana asifiwe. Tuna furaha kwamba Mungu ametuchagua tena leo, ametupatia fursa ya kuendelea kuishi. Karibuni sana mliofika kanisani Magomeni, karibuni wote ambao mnafuatilia kwa njia ya mtandao. Leo nimefurahi sana kumuona Mr. and Mrs. Jejeson Huruma. Karibuni, tunafurahi kuwa pamoja nanyi, naamini ni mwanzo, tutaendelea kuwa pamoja kwenye vipindi hivi. Asante sana Mama Kikula kwa maombi. Asante Mukundi na Joyce. Wonderful merciful Savior. Hakika tunaona raha kumtumikia na kumwabudu Mungu huyu mwenye rehema, Mungu aliyejaa upendo. Unajua tumeumbwa kuabudu. Kama hutachagua kumwabudu huyu merciful, wonderful Savior, kuna watu wanaabudu vitu vingine huko. Kwa hiyo tuna neema, Mungu ametuita katika uwepo wake. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tutaendelea tena kuhitimisha somo letu zuri ambalo tumekuwa nalo tangu siku ya Jumatatu, somo ambalo limekuwa na title kuu inayokwenda kwa maneno tumaini katika uweza wa Mungu wa kurejesha. Jana tuliendelea tukaona vile ambavyo hatimaye Bartimayo aliitwa, na baada ya Bartimayo kuitwa akauliza, wataka nikutendee nini? Nasi tukajikumbusha ya kwamba Mungu anatuuliza, wataka nirejeshe nini kwako? Leo tutaendelea mahali ambapo jana tuliishia. Hebu tuombe kidogo. Baba na Mungu wetu mwema, katika masaa haya ya asubuhi, sema nasi, tupatie neno lako. Umesema neno lako ni taa ya miguu yetu, kwa sababu tutakusikia wewe ukisema nasi, njia yetu yote siku ya leo ikawe na nuru na mng'ao unaotoka kwako. Tubariki sote Bwana, kuwa pamoja nasi, twaomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Na kabla sijasahau, niwashukuru sana watu wa mitambo, Brother Nzota, asanteni sana, mnafanya kazi njema, watu wanabarikiwa mtandaoni. Mungu awabariki sana. Juma zima tumeenda vizuri, Mungu aendelee kuwatia nguvu. Kajeri sound engineer, unafanya kazi njema sana, Bwana akubariki, na timu ya media yote, Singo, Ngusa na wengine wote, Bwana awabariki sana, mnafanya kazi nzuri. Sasa asubuhi ya leo wapendwa, tuanze kuangalia dhana moja kwenye kisa chetu hiki. Bartimayo ameitwa, na baada ya kuwa ameitwa, kabla hajamfikia Yesu, kuna jambo Bartimayo alifanya. Nataka tuanze nalo hilo kwanza. Ameitwa, kabla hajafika kwa Yesu, kuna kitu Bartimayo anafanya, na kitu hicho kimeandikwa kwenye Marko 10 fungu la 50. Kina maana kubwa. Ameitwa, hajaenda, kuna jambo Bartimayo anafanya. Ni jambo gani? Angalia Marko 10 fungu la 50. Biblia inasema akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Aha, Bartimayo kaitwa, na anapoitwa Bartimayo anatupa vazi lake, anamwendea Yesu. Unajua, unaposikia wito wa Yesu kwako katika hali yako, ni ngumu kubaki kama ulivyo. Anayekuita ni Yesu, na kama Yesu ndiye anayeita, huwezi kubaki kama ulivyo. Kwa nini? Kwa sababu anayekuita ni Mungu, ni muweza, ni yeye ambaye anatupenda ajabu. Na hii sasa ndiyo sababu Bartimayo baada ya kuitwa na Yesu, Bartimayo, Biblia inasema hajivuti. Bartimayo hashikilii mazoea aliyokuwa nayo. Bartimayo hachukui muda kuinuka kwa utaratibu. Bartimayo hasubiri kuambiwa kwa mara nyingine. Na Bartimayo anapoenda kwa Yesu haendi kwa hatua hatua. Biblia inasema Bartimayo baada ya kusikia Yesu anamuita, anachokifanya anatupa vazi lake, na baada ya kutupa vazi lake, Biblia inasema Bartimayo anaenda kwa Yesu kwa mwendo wa kuruka. Sijui mwendo wa kuruka ukoje, lakini neno linasema Bartimayo anaenda kwa Yesu kwa mwendo wa kuruka. Sasa tuangalie kitendo cha Bartimayo kutupa vazi lake. Vazi ni nini? Vazi ni identity. Vazi ni utambulisho. Ukiwa unaendesha gari barabarani ukamwona tu, hata kama ni binti mdogo, haijalishi saizi ya mwili wake, amevaa nguo nyeupe, amevaa na kofia, Alafu akasimama mbele yako akaweka mkono namna hii bila kujali size yake, yule binti ni askari, ni mamlaka, utasimama. Umesimama kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya yule binti, ni kwa sababu ya mamlaka alionayo. Yule yule binti kesho yake akivaa dera akaenda kukusimamisha, hutasimama. Kwa sababu gani? Hana mamlaka. Ile uniform ya polisi ni mamlaka aliyoivaa. Wapendwa, vazi ni identity. Vazi humtambulisha mtu. Bartimayo alikuwa anakaa kando kando ya njia akiwa amevaa vazi, vazi ambalo linatambulisha ya kwamba yeye ni ombaomba. Bartimayo anapoitwa na Yesu, wito wa Yesu unatosha kumfanya Bartimayo aamini ya kwamba yeye si ombaomba tena. Wanaonielewa wapunge mikono yao hewani. Haleluya. Kumbuka Bartimayo hajaponywa bado, ameitwa tu. Anapoitwa na Yesu inatosha kumfanya Bartimayo aseme mimi si ombaomba tena. Bwana anatafuta wanawake na wanaume watakaokuwa na imani kama ya Bartimayo. Juma hili tumemwomba atufungue macho yetu. Amini ya kwamba macho yako yamefunguliwa, na hata katika maombi yako omba kwa kushukuru. Mwambie Bwana asante, umeshanipatia kazi. Mwambie Bwana asante, umeshanipatia mwenzi. Mwambie Bwana asante, umeshaniponya maradhi yangu. Bartimayo kwa sababu ameitwa na Yesu anasema mimi si ombaomba tena. Na Bartimayo hasemi kwa maneno, Bartimayo anasema kwa matendo. Anatupa vazi ambalo daima limekuwa likimtambulisha ya kwamba yeye ni ombaomba. Bartimayo anapotupa vazi lake, anatupa pia mahitaji yake, matatizo yake, anatupa ukosefu wake, anatupa uchafu wake, anatupa unajisi wake, anatupa upungufu wake, anatupa taswira yake ambayo ameishi nayo kwa muda mrefu, kwani sasa alikuwa akienda kukutana na mfalme huyu Mwokozi aliye mwana wa Daudi, ambaye Bartimayo alielewa hili ambalo nalipenda nawe uelewe siku ya leo, kuitwa naye kunatosha kutimiziwa haja za moyo wako, na kwamba kuitwa naye utambulisho, hali, minyororo na upofu uliokufunga mwanzo hauna nafasi tena katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana amekuita asubuhi ya leo, tupa vazi la uombaomba wako, mwambie Bwana, mimi si ombaomba tena. Rafiki, mimi na wewe katika upofu wetu ni mavazi gani tuliyovaa na tunatakiwa kuyatupa siku ya leo? Leo ni Ijumaa. Amini ya kwamba Bwana amekupatia vazi jipya. Amini ya kwamba upofu wako Bwana ameuondoa. Umevaa mavazi gani ambayo asubuhi hii Bwana anataka uyatupe? Je, ni malengo hafifu yanayotokana na ukosefu wa imani kwa Bwana wetu? Labda umekuwa na vimalengo malengo tu hafifu. Asubuhi ya leo nakutia moyo, bado tuna robo tatu mbele ya safari. Robo ya kwanza imeisha. Pitia upya diary yako, weka malengo makubwa. Mwambie Bwana, mwaka huu nitendee, nichomoze katika maisha ya utakatifu na maisha haya ambayo tunaishi hapa duniani. Umevaa vazi gani? Je, ni unyanyasaji wa wengine wanaoonekana kuwa wanyonge kwetu? Umevaa vazi la uraibu unaokuharibu na unaharibu taswira ya maisha yako. Je, umefungwa na nguvu za giza kwa kufanya ushirika pamoja na nguvu hizo ovu? Achilia vazi hilo. Kama ulifanya ushirika na nguvu za giza, siku ya leo mwambie Bwana, natoka, natupa vazi hilo, navaa vazi lako. Je, umekosa upendo kwa wengine? Hilo nalo ni vazi. Ama umekuwa na mawazo machafu, mabaya na hatarishi? Mwambie Bwana, nivue vazi hili. Je, umekuwa mwoga na kujihisi kutostahili heshima na umejiona wakati wote umekuwa mtu wa kudharaulika? Mwambie Bwana, Ijumaa ya leo navua vazi hilo. Je, umevaa vazi la dhambi fulani ambayo imekushinda nguvu na siku zote umekuwa mtumwa wa hiyo dhambi? Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa hizo dhambi anazozitenda. Hakuna mtenda dhambi mwenye furaha baada ya kutenda hicho ambacho anakifanya. Utakuwa mtumwa mpaka lini? Asubuhi ya leo mwambie Bwana, kwa miaka mingi hii dhambi imekuwa endelevu katika maisha yangu, nachagua kuvua vazi hilo, nipatie vazi jipya. Na nikwambie Bwana atakupatia vazi jipya. Katika ibada asubuhi hii natamani uchukue muda kidogo, jichunguze.
Ni mavazi gani yanayokupa comfort, yanayokupatia faraja katikati ya upofu wako? Kuna mavazi tumeyavaa, mavazi ambayo yanatupatia faraja. Ni kama Bartimayo, alikuwa vazi analo, lakini ni vazi ambalo linamtambulisha kwamba yeye ni ombaomba. Umevaa vazi gani asubuhi ya leo? Vazi ambalo si la kwako. Katika ibada hii natamani kwa imani tupa vazi hilo. Bwana amekuita. Amini katika wito wa Bwana. Unapoamini mshukuru Bwana kwa sababu amekuita, na anapokuita anakwenda kukupatia vazi jipya kwa mamlaka ya jina lake. Haleluya kanisa. Licha ya upofu wake, Bartimayo asingeenda kwa Yesu katika uchafu wake. Licha ya kuonekana najisi, Bartimayo analitupa vazi lililokuwa linamtambulisha ya kwamba yeye ni najisi hata kabla ya kuponywa. Naipenda hii, hata kabla ya kuponywa, kwani alijua uponyaji ni wa kwake. Bartimayo alijua kwa sababu Yesu ameniita, uponyaji ni wa kwangu. Bartimayo alijua kwamba utakaso ni wa kwake. Kukatishwa tamaa kumeisha. Bartimayo anajua ya kwamba anapokwenda kwa Yesu, shida, upofu na hali zote duni zinatakiwa kuvuliwa na kutupiliwa mbali. Asubuhi ya leo Bwana amekuita juma hili lote, hata siku ya leo ya Ijumaa. Natamani mwisho wa ibada hii kila mmoja wetu azungumze na Mungu wake. Mweleze tu upofu ambao umekuwa nao, halafu amini ya kwamba Bwana amefanya. Na leo mweleze Mungu wewe mwenyewe ya kwamba nimevaa vazi hili limenichosha. Umevaa vazi kwa muda mrefu, mwambie Bwana, leo nipatie vazi jipya, na atakupatia vazi jipya. Vazi la unyonge, vazi la udhaifu litaondoka na utakuwa mpya katika uwepo wa Bwana. Nikutie moyo asubuhi ya leo mpendwa, ya kwamba sio tu ya kwamba Yesu anatuita, bali pia yupo mlangoni, anabisha, anatusubiri. Tupa mavazi yanayokupa hisia za furaha ya muda mfupi, ukavikwe vazi la utakatifu na haki katika rehema nyingi za Bwana wetu Yesu, ukapate kusitirika na kufunguliwa katika upofu wako, kwani yeye ana nguvu na uwezo usiokuwa na ukomo wowote kuweza kukufungua upofu unaokufunga gizani. Usione mwangaza wa nuru ya utukufu wake, usimfahamu Mungu aliye baba yako. Yesu asubuhi ya leo anasema kwenye Ufunuo 3:18, anasema, natamani fungu hili lifanye kuwa la kwako, tembea nalo siku nzima ya leo. Yesu anasema kwenye Ufunuo 3:18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Mungu asubuhi ya leo ameahidi kukupatia vazi jeupe, ameahidi kukupatia vazi safi, anaahidi kukupatia vazi jipya ikiwa utachagua kutupa vazi la uombaomba wako. Umevaa vazi gani? Watu wanakutambua kwa namna gani? Juma hili lote tumemuomba Bwana, na asubuhi ya leo namuita Bwana tena kwa ajili yako, abadilishe utambulisho wako mbaya, akupatie utambulisho mpya, akupatie vazi jipya, kama ambavyo Bartimayo hatimaye alivaa vazi jipya. Wapendwa, Bartimayo anainuka, Bartimayo ananyanyuka juu. Neno linasema Bartimayo anaruka. Anaruka kwa sababu gani? Anaruka kwa sababu ameitwa na Yesu. Yesu ni muweza. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu hakuna jambo ambalo linamshinda. Ni Yesu ambaye alibeba dunia nzima katika mabega yake, na kama alibeba dunia yote mabegani mwake, hatashindwa kukubeba wewe Bartimayo. Haleluya kanisa. Anajua ya kwamba ameitwa na Mwokozi muweza wa yote. Anainuka, na anapoinuka anaruka, anaenda kwa Yesu, na Yesu atamtendea. Napendekeza kwako asubuhi ya leo, chagua kuamini. Mungu amekwisha kukutendea. Haleluya wapendwa. Wanaoamini Bwana huwatendea na wanapokea sawasawa na ahadi yake. Sawasawa na ahadi yake. Huwa nakumbuka Na kijana mwanangu mdogo alikuwa bado mdogo. Siku hiyo nilikuwa najiandaa kutoka naenda mjini. Niliingia ndani, akajua kuwa naenda mjini, akataka kutoka na mimi twende wote mjini. Nilipoingia kuoga bila mimi kujua, na yeye akaingia kuoga. Nimejiandaa mimi naye anajiandaa. Amepaka mafuta, tena amepaka mafuta kitoto toto, unajua hapa ameweka mafuta mengi hivi, na ametoka amevaa nguo ambazo huwa hazivai mara kwa mara. Nilipotoka na yeye akatoka. Unajua akaniambiaje? Akaniambia, baba, tunaenda wote mjini. Wewe ndiye baba, unafanya nini? Sikuwa na mpango wa kutoka naye siku ile, lakini nikiangalia alivyojihangaisha, ameoga mtoto wa watu, amepaka mafuta, amevaa, nilimbeba nikaenda naye mjini. Sikuwa nimepanga. Mimi ni baba tu mwenye dhambi. Naweza kuwa na moyo wa namna hiyo kwa kijana wangu. Vipi baba yetu wa mbinguni? Mungu anataka kuona imani ndani yako. Unataka kwenda mjini, anza kujiandaa. Nenda kaoge. Jamani, haleluya. Nenda kaoge. Na utakapotoka umeshavaa, utaenda mjini. Haleluya wapendwa. Ndicho ambacho Bartimayo amefanya. Bartimayo ameitwa tu na Yesu. Bartimayo anasema mimi si ombaomba, akatupa vazi, akaenda akiwa hana vazi la uombaomba tena. Kwa sababu gani? Bartimayo ameamini ya kwamba amerejeshewa macho yake. Mungu wangu kwa imani amekurejeshea macho yako. Bwana asifiwe. Amini ya kwamba Bwana amekwisha kukurejeshea macho yako. Kuitwa na Yesu kunamfanya Bartimayo ashinde hali ya kupotezwa kwa nia. Anaishinda hali ya kusukumwa katika nguvu mbaya. Bartimayo anasimama dhidi ya matatizo yake. Bartimayo anasimama juu ya matatizo yake. Bartimayo anatupa vazi lake, naye anaruka juu. Tafakari kidogo pamoja nami kwa dakika chache ambazo zimebaki. Ni furaha na shauku kubwa kiasi gani ilikuwa ndani ya Bartimayo huyu katika wasaa huu. Bartimayo anaonekana kuwa na furaha kubwa kiasi anashindwa kujizuia, na hata hali yake yenyewe inashindwa kumzuia, naye anaruka kwa kasi kubwa. Bartimayo alifahamu ya kwamba ufumbuzi wa shida yake umefika. Bartimayo alizifahamu nguvu za Bwana, na Bartimayo aliziamini nguvu za Bwana. Kama Bartimayo, sisi nasi tunamjua Yesu. Ni visa vingapi tumesikia? Ninapomaliza somo hili asubuhi ya leo na juma hili lote, natamani hii izame ndani ya moyo wako. Ni mambo mangapi tumeyashuhudia? Mimi na wewe wote tuna historia na uzoefu fulani tuliopitia na Yesu katika sehemu fulani fulani za maisha yetu, na hata kupelekea kuboresha mahusiano yetu binafsi pamoja na yeye. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba ni yule tuliyevuka naye ndiye Yesu yule yule leo. Yesu yule tuliyeshinda naye ndiye Yesu yule yule leo. Yesu yule aliyetuvusha na kutushindia ndiye Yesu yule yule leo. Nguvu zake hazijapungua. Kumbuka wakati ambapo alikuvusha salama, wakati ambapo ulikuwa na changamoto, lakini akakushika mkono akakuvusha. Asubuhi ya leo nazisema habari za Yesu yule yule. Tunapomwendea, twende na ushawishi wa imani iliyo ndani yetu kwake, kwani tunajua ni mangapi ametuvusha. Hili lituoneshe mwanga, japo hata katika mioyo yetu, licha ya upofu wetu, hata tukapata kuruka juu pale anapotuita tumwendee. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, acha moto wa uchaji wa Mungu ndani yako uwake. Unapotoka leo kwenda kazini, nenda ukiwa na moto ndani yako. Bwana amekuita, usijivute, nenda kwa kurukaruka. Bartimayo anamwendea Yesu. Bartimayo akamwendea Yesu hatimaye. Bartimayo akajileta kwa Yesu. Bartimayo akaingia uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kualika asubuhi ya leo, ingia uweponi mwa Bwana. Baada ya kusikia kwa muda mrefu kuhusu Masihi huyu, mwana wa Daudi, aliyejawa na upendo, nguvu na uweza, tafakari ni kwa jinsi gani Bartimayo anafurahi pale ambapo hatimaye yupo mbele ya Mwokozi. Jamani, haleluya. Unajua Bartimayo alitamani sana kumfikia Yesu, hakuweza. Leo uso kwa uso na Mwokozi. Bartimayo moyoni mwake ana furaha, ndio sababu anaenda kwa Yesu kwa mwendo wa kuruka. Akiwa kipofu, Bartimayo hawezi kujizuia furaha yake. Inawezekana hata watu wanastaajabu sana ni kwa namna gani bwana huyu Bartimayo ameguswa na furaha katika kule tu kuwepo katika uwepo wa Yesu. Mara nyingine hata wasingemuelewa kwa sababu mahusiano yao na Yesu yalikuwa ya kimaslahi wale watu wengine. Sasa nimalize kwa kusema mimi na wewe ni kwa namna gani tunawaeleza wengine furaha tulio nayo. Ni furaha kuwepo katika uwepo wa Bwana. Bartimayo hajivungi, Bartimayo hafichi, anaonesha. Na hata leo unapotoka kwenda kazini, iambie dunia ya kwamba wewe ni mtoto wa Bwana, na dunia ikaone ya kwamba kabla ya kwenda kazini umekutana na Mungu wako. Jamani, haleluya. Bartimayo anatangaza waziwazi, anamwambia kila mtu ya kwamba nimekutana na Yesu na nipo uweponi mwake. Hata wewe na mimi asubuhi ya leo tupo katika uwepo wa Bwana na Mungu wetu mtakatifu. Asubuhi hii tunapoenda kwenye wasaa wa maombi, tunapokwenda kwa Yesu, tujue ya kuwa yeye ni jibu la haja zetu zote. Ni kaka yetu mkubwa. Unajua Adamu ndiye mzaliwa wetu wa kwanza, alituangusha, tuliangalia siku ya Jumatatu. Yesu akachukua nafasi ya Adam. Yesu ni mzaliwa wetu wa kwanza. Yesu ni kaka yetu mkubwa na ametuita, ni rafiki yetu. Yeye ni mbia wetu. Yeye anatufunika madhaifu yetu, anaturejeshea uoni wetu. Tusimwendee kwa mioyo iliyokunjika na kuumizwa, lakini kama Ayubu tumwendee na mioyo yenye furaha, kusifu na iliyojaa shauku ya kumjua Mungu zaidi kupitia upofu huu. Asubuhi ya leo nakutia moyo, roho zetu na mioyo yetu iliyovunjika na kupondeka kwa furaha tumpelekee Mungu kama dhabihu, naye Mungu hata zidharau, na tulishukuru sana jina lake jema. Asubuhi hii tunapoenda kwenye maombi, nisikilize vizuri, muulize Bwana, leo ni nini unachotaka kunifundisha au kunifunulia kupitia upofu huu? Umekaa kwenye upofu kwa muda mrefu, mwambie Bwana, unataka kunifundisha nini? Unataka kunifunulia jambo gani? Uwe jasiri wa kumwambia pia, Baba, usiniondolee upofu huu kabla hujatimiza malengo ulio nayo kwangu. Bwana, usiuondoe upofu huu kabla sijawa tayari kuona utukufu wako. Sema pamoja nami asubuhi ya leo, nitainuka, nitaruka na kwenda kwa Yesu, naye atanikumbatia katika mikono yake, katika mikono ya Mwokozi mpendwa wangu. Marafiki, Yesu wa Bartimayo ni Yesu wako pia. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tunapofika tamati ya series hii, amini ya kwamba Bwana amekuita uweponi mwake. Tupa vazi la uombaomba wako. Unapoenda kazini leo, unapoenda shuleni, unapoenda kwenye biashara, unapoenda shambani, nenda ukiwa na mng'ao wa tofauti. Tupa vazi lako kwa sababu Bwana amekuita. Amini ya kwamba aliyoahidi kwako ameyatenda. Na asubuhi ya leo hatutaomba maombi mengine, tutaomba maombi ya kumshukuru Mungu. Haleluya wapendwa. Naomba tusimame pamoja, tuimbe wimbo namba 13. Halafu kila mmoja aombe ombi la shukrani. Omba moyoni mwako, mwambie Bwana asante. Asante kwa sababu nimetupa vazi la uombaomba wangu. Asubuhi ya leo hatutaomba ombi lingine, tutaomba ombi la shukrani, kwa sababu leo siku ya kilele cha juma hili, tunapoenda kwenye sabato ya siku ya saba, pia tunaenda kwenye sabato ya matatizo yetu. Twaenda kupata pumziko kwa sababu Bwana ametupatia mavazi mapya. Teresa, mkuu wa maombi, utakuja hapa utuongoze kwa maombi ya shukrani, tukimshukuru Mungu na kumshangilia kwa mema ambayo tayari ametutendea. Wimbo namba 13, imba kwa furaha ukiamini ya kwamba Bwana amekupatia vazi jipya, amekupatia jina jipya, amekupatia utambulisho mpya, amekupatia kile ambacho daima umekuwa ukimwomba. Wimbo namba 13, tuimbe kwa furaha tukimshangilia Bwana asubuhi ya leo.
Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina
Mshangilie Bwana.
Nyumbani pako.
Oh Yesu,
Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu,
umekuwa nasi siku nyingine.
umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho.
Imba kwa furaha. Bwana amekurejeshea utambulisho wako. Uje Mwokozi,
Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki.
mwite kwa imani.
Yesu uje kwetu,
Tunaanza kusogea mbele, tuje mbele kwa pamoja, tukienda kwenye maombi ya mwisho. Sogea mbele,
utubariki. Yesu uje kwetu,
sogea mbele wote pamoja, wazee, tusunguke masanduku hayo
uwe karibu,
kwa furaha. Ubeti wa tatu, uje utawale sauti zetu.
uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike, pendo liwe safi na njia nuru.
Natamani sauti zipande juu kwa furaha, mwite Bwana.
Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu.
Tuombe. Baba mwema, Mungu wa pekee sana, Mungu uliye mkuu na mwenye nguvu na mamlaka na uweza, na wewe pekee ndiye Mungu, wala hakuna Mungu kama wewe. Tumekuja mbele zako, tunakutukuza na tunakushukuru sana. Asante kwa upendo wako mkubwa mno juu yetu. Asante kwa namna ya pekee sana ambavyo unatupenda, ambavyo sisi hatuwezi kuelezea wala kujua vile ambavyo wewe unatupenda. Asante kwa kujishughulisha sana sana na mambo yetu. Asante kwa kutujali. Tunakutukuza Yesu. Tazama vile ambavyo unatujali kiasi kwamba ukamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo akaja akafa kwa ajili yetu. Asante kwa ile nguvu ya msalaba. Asante kwa nguvu ya damu yako Yesu ambayo inaishi, inanena, iko hai kwa ajili yetu. Tunakutukuza sana na tunakushukuru sana. Asante Yesu kwa jinsi ambavyo kila siku unaongea na sisi, na hata leo umetupatia udhihirisho wa utambulisho mwingine mkuu ambao Yesu ulikwisha kutupatia miaka 2000 iliyopita. Jina lako kuu na litukuzwe sana. Asante kwa sababu tuko huru. Umetuvua yale mavazi yetu, mavazi machafu, mavazi ya magonjwa, mavazi ya dhiki. Yesu, mavazi ya mawazo machafu, mavazi ya kukata tamaa. Umetuvua mavazi ya umaskini, umetuvua mavazi ya kushindwa. Yesu, leo tunakutukuza. Yale mavazi ambayo tumekuwa tukitembea nayo kwa muda mrefu, hata wakati mwingine tumejimilikisha, hata wakati mwingine watu wakituona katika mavazi mengine, lakini leo tunakutukuza kwa sababu iko nguvu inayotoka kwako ambayo Yesu leo umetuvua, ni katika uweza wako, kama ambavyo ulifanya kwa yule kipofu. Nasi Baba tunaamini kabisa kwa kuja hapa na hata wale ambao wanashirikiana na sisi mtandaoni, Yesu leo umetuvua kila mmoja katika jambo lake, kila mmoja katika vazi ambalo tumetembea nayo kwa muda mrefu, lakini iko nguvu ambayo vazi hilo limeachia. Tunakutukuza Bwana wa majeshi, tunakutukuza Mfalme. Tumekuwa huru, tumekuwa safi, tumekuwa na utambulisho mwingine kutoka kwako. Asante, maana imekuwa kwa kila mmoja wetu kwa sababu ya utukufu wa jina lako na kwa sababu ya nguvu inayotoka kwako. Na siku zote neno lako linaposemwa, Baba, iko nguvu inayofanya. Asante kwa hiyo nguvu Baba, tunakutukuza kwa sababu imetokea kwa kila mmoja wetu, wote wanao pamoja nasi mtandaoni na sisi pia. Ili juma tunatembea tukiwa wepesi, tunatembea tukiwa wapya, tunatembea mambo yetu yakiwa mapya kabisa. Umeyaondoa yote ya kale, umeondoa mabaya yote, umeondoa machafu yote, umeondoa magumu yote, umeondoa kutokuweza katika kazi zetu, katika biashara, katika familia, katika watoto, masomo yetu, kote huko Baba umetuvalisha vazi jipya. Na sasa tunaondoka mahali hapa tukiwa na mavazi mapya mazuri, meupe, tunang'aa, tumebarikiwa. Hata yale ambayo yalikuwa yapiti kwetu leo yamepita. Hata yale ambayo yalikuwa yafiki kwetu leo yamefika, kwa sababu ya ile nguvu inayotoka kwako. Tunakutukuza kwa yote, hata katika maombi ambayo watoto wako wameweka katika sanduku na sadaka zao, tayari umeachilia mavazi mapya juu yetu. Neema yako yatosha kwetu. Tunakutukuza kwa jina la Yesu Kristo. Amen.